J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel.
Watu yani tunaringa na mzee Mpili. Ndicho kitu ambacho kimechagiza sana kuanzia kwenye hamasa ya Yanga, lakini pia kikubwa tumeona Pacome yenyewe imefana bwana, Pacome imefurahisha watu. Watu walipaka rangi nywele zao, walipaka bleach na imeenda kulipa. Hii inatengeneza taswira gani? Inatengeneza taswira hata siku nyingine wakiambiwa wafanye chochote watafanya, kwa sababu ndio mashabiki ambao tunasema wana furaha sana. Kwa mujibu pia wa mbunge Mwana FA amesema hilo pia, naibu waziri amezungumza hiko kitu.
Kabisa.
Sasa kitu kikubwa tuna discuss mchezo wa jana Pacome Day, vile ambavyo performance ya Young Africans ilivyokuwa kubwa, lakini pia kitu ambacho kinaonekana zaidi Shabab Riadhi de Belouizdad. Clinton Shabab maana yake ni kijana mwenye nguvu, lakini ameweza kutepeta pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa.
Kabisa, kabisa.
Hatujasikia mpaka sasa kile ambacho amezungumza afisa habari Ally Kamwe, vile ambavyo tamba yake, kwa sababu alisisitiza kwamba Waarabu wanakufa katika hamasa zote ambazo amezifanya Ally Kamwe, na alikuwa kinara namba moja wa kupaka nywele rangi. Na jana aliposti mara ya mwisho kabla ya mchezo ile crowd ya watu Dar es Salaam Young Africans msimu uliopita, ambapo wanapocheza hatua ya mpaka fainali Young Africans, vile ambavyo fataki wanawasha ile crowd ya Benjamin William Mkapa. Hatujasikia kauli yake. Taarifa ambazo tulizipata, Ally Kamwe bwana alizimia. Clinton Epimac Kamwe alizima, na kitu ambacho tumeshuhudia ambacho tulikuwa tunakiona pale Benjamin Mkapa wakati tunatafuta content na mashabiki na watu mashuhuri mbalimbali, tuliona ambulance ikiwa inapita, lakini hatukufahamu ni nani.
Kabisa.
Baadaye tukasikia taarifa tu kwamba Ally Kamwe alipatwa na shida kidogo ya afya. Lakini pia page ya Young Africans tuliona mchezaji Stephane Aziz Ki na Kouassi Yao walimtembelea pale Aga Khan. Tunafahamu Aga Khan na Dar es Salaam Young Africans partnership yao.
Kabisa.
Sababu ni zipi hasa za Ally Kamwe kuzimia kwa kuona Clinton Epimac?
Yeah, so far Ally Kamwe aliweza kuzimia kwa vyanzo mbalimbali vya habari viliweza kuweka bayana kwamba Ally Kamwe baada ya dakika 90 kuweza kutamatika aliweza kuzimia, lakini vyanzo pia mbalimbali vya habari vimeweka bayana kwamba hali yake hivi sasa inaendelea vizuri, yani yuko bomba kabisa. Bado tunasubiria kwa hamu kubwa kuweza kusikia kitu gani ambacho atakitoa kutoka kwenye kinywa chake baada ya kufanikiwa kwa 100% kwenye mambo yote katika mchezo wa Young Africans dhidi ya CR Belouizdad. Lakini Babu Ali, kwenye hali ya kawaida tukitazama kwa namna ambavyo Shaban Kamwe Ally Kamwe aliweza kufanya hamasa, mbali na hamasa tumeona yeye ndio mkuu wa idara ya kitengo cha habari na mawasiliano Young Africans. Umeonyesha namna gani ambavyo anakuwa kipaumbele zaidi kwenye ubunifu zaidi, na hata hapa Pacome Day yeye ameonekana kipaumbele zaidi kuweza kuipromote kwa sababu yeye ndio ameweza kuzindua msemo huu kuelekea katika mchezo wa jana. Kwa so far watu walikuwa wanataraji kuona kitu gani ambacho Young Africans watakwenda kuvuna baada ya kuweza kufanya hamasa kubwa, baada ya kuweza kufanya kuwa na ubunifu hapa Pacome Day, watu wameitika wa Young Africans. Tumeona bleach zimeweza kupakwa kwa kiasi kikubwa zaidi na Young Africans waliweza kufanya kwenye hilo. Kwa hiyo watu walikuwa wanasubiri kuona end product Young Africans baada ya yote ndani ya dakika 90 uwanjani kitu gani ambacho kitaenda kutokea. Na ukitazama kwenye makaratasi Young Africans kufuzu kwenda kwenye hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu, katika mchezo wa jana kimahesabu alihitajika kuweza kushinda mabao 4 pasipo kuweza kuruhusu. Kwa kwenye hali ya kawaida, maoni yangu, cha kwanza naona kilichopelekea Ally Kamwe kuweza kuzimia, cha kwanza kabisa ni matokeo ambayo yamepatikana Young Africans kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 4 kwa Mwarabu ambaye CR Belouizdad, ambaye mchezo wake wa mwisho alikutana na Al Ahly, mabingwa mara nyingi katika bara la Afrika, na akaweza kupata sare.
Kitu ambacho kinaonekana kama hakiwezekani.
Ashum. Yes, ni surprise kubwa zaidi ambayo Young Africans imeifanya na ndio maana ikapelekea huenda Ali Shabani Kamwe kuweza kuzimia. Lakini jambo la pili, Babu Ali, Young Africans inafuzu kwenda hatua robo finali Imebaki na mchezo mmoja wa hatua ya makundi kuweza kumaliza. Hiyo pia ilikuwa ni surprise kwa upande wa Ally Kamwe. Kitu cha tatu, Babu Ali, namna ambavyo magoli yamefungwa hususani kupitia kwa mshambuliaji wao ambaye ameingia katika dirisha dogo la usajili, Joseph Guede.
Wengine wanamuita Gede.
Tumeona yes, Joe Magoli. Tumeona kwenye mitandao ya kijamii Ali Shabani Kamwe baada ya Guede kuweza kufunga katika mchezo wa FA mabao mawili, aliweza kuzungumza awali kwamba Guede akianza kufunga atakuwa na mwendelezo wa mabao. Umeona mfululizo, na siku ya kwanza kufunga ataanza kufunga mabao mawili. Yaani Ally Kamwe anakuwa kama nabii fulani hivi, ikatokea mabao mawili. Lakini tumeona pia consistency, mwendelezo wa Guede kuweza kufunga katika mchezo wa jana, ndio ameweza kufunga Joseph Guede. Na sio kufunga tu, bali goli lake ndio limeivusha Young Africans kwenda moja kwa moja katika hatua ya robo finali.
Ndio.
Kwa pia hiyo ni surprise kubwa kwa Ally Kamwe, huenda pia ikachangia yeye kuweza kuzimia.
Kwanza kwenye hapo kuna yoyote ambaye ana neno kwanza bado kwa Guede hatujamuelewa? Unaona kuna hizo sababu bado zipo hapo?
Mchezaji hawezi kuangaliwa katika mechi chache zaidi, aweze kupatiwa muda zaidi wa kuweza kutazamwa, kwa sababu kuna mchezaji ambaye anaweza kuwaka Babu Ali mechi moja alafu asiwe na mwendelezo, lakini pia watu watajiuliza kwamba mechi moja hiyo ilikuwa ni mechi ya aina gani, yani ushindani ulikuwa mkubwa kiasi gani. Lakini pia kwa upande wa Guede, sawa, ni mshambuliaji mzuri, ameweza kuonesha na ameipeleka Young Africans kwenye hatua ya robo finali. Bado tunahitaji kuona mwendelezo wake zaidi, hususan katika mchezo dhidi ya Al Ahly, kwa sababu ndio mchezo mkubwa zaidi.
Consistency.
Pia tunatamani kuweza kushuhudia kitu gani ambacho atakwenda kukifanya, kwa sababu muda ambao aliingia tayari Young Africans ilikuwa haina pressure, ishapata mabao matatu zaidi, ina uhakika kuweza kupata alama tatu hata ukiweza kuruhusu mabao mawili tena. Kwa hiyo ukitazama Young Africans ilikuwa haina pressure kwa wakati ule. So far bado kwangu mimi binafsi natamani kuweza kumwona Guede katika michezo ijayo zaidi, hususan michezo ya knockout ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Sasa tuendelee na Ally Kamwe.
Kwa hiyo Ally Kamwe, hizo ni baadhi huenda ya sababu ambazo zimepelekea yeye kuweza kuzimia, kwa sababu alikuwa anafikiria jambo ambalo limelifanya la ubunifu limeweza kwenda viral, watu wameitika, wachezaji uwanjani wamekwenda kuwapa wananchi kitu ambacho walikuwa wanategemea na wengine walikuwa hawategemei, lakini kitu ambacho kilikuwa kinastahili katika mchezo wa jana.
Imelipa.
Mbali na hilo, ushaona Young Africans waliwekewa shilingi milioni 500 kama wachezaji wakiweza kufanikiwa kuweza kupata ushindi na kuweza kuvuka katika hatua ya robo finali. Huwezi kujua kama kwa wachezaji waliwekewa hivyo. Je, labda mabosi wa Young Africans waliweka kitu kwa Ally Kamwe kwamba labda tukifanikiwa kwenye hili, wewe kama mkuu wa idara sasa utapata hiki na hiki na hiki na hiki na hiki
Na branding ambayo anaifanya ndani ya Dar es Salaam Young Africans.
kabisa. Kwa hiyo huenda aliahidiwa private. Kwa hiyo kuna vitu vingi zaidi huenda vikachagiza Ally Kamwe kuweza kupata dhoruba kiafya. Huenda yeye akiweza kuwa fit ataweza kuweka bayana zaidi na imani kwamba kuweza kutueleza zaidi kwamba sababu zipi ambazo zimepelekea yeye kuweza kuzimia.
Kwa nini
Lakini kwa sisi tukifanya dondoo zetu kwenye hali ya kawaida, huenda kuna vitu ambavyo kama hivi vimetokea Babu Ali.
nasema kwa nini isingekuwa kwenye ule mchezo wa Simba Sports Club anamwadhibu 5-1? Kwa nini kwenye mchezo wa CR Belouizdad yani?
Kabisa kabisa. Kwa hiyo na imani kwamba mbali na vitu ambavyo sisi tunaviona viko public, huenda kuna vitu pia private ambavyo vipo na ndio maana vimepelekea yeye kuweza kuzimia. Tuwezi kujua, labda alibeti si unajua, labda alibeti mkwanja mrefu zaidi. Yaani kuna vitu ambavyo na imani kwamba Ali Shabani Kamwe akiwa fit tutakwenda kufahamu mambo mengi zaidi.
Lakini pia tunatoa pole sana kwake kutokana na hali ya kiafya ambayo pia inakuwa haimweki mtu kwenye wakati mzuri. Kwa hiyo tunatoa sana pole kwake kwa niaba ya J&R Mtita TV.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel inayotarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Tunatoa huduma ya malazi, chakula na vinywaji, mandhari nzuri ya kuvutia, ulinzi na usalama ndiyo mahala pake. Utapata free wifi, breakfast, vyumba vyetu ni self contained kwa bei nafuu sana. Tuna parking Ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. Pia tunatoa usafiri kwa wateja wetu na ofa kabambe. Tupo Msamvu, jirani na ofisi za uhamiaji mkoa wa Morogoro. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0719941862 au 0711904762 na 0676409257. Sweet Africa Hotel, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.